Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mtoto huyu azaliwe, lazima usukume. Hakuna mtoto anayeweza kuzaliwa bila kusukuma. Hata kama amefanyiwa operation, alijaribu kusukuma, lakini njia ikawa ndogo. Ndio maana adui akaziba mlango ili mtoto afie tumboni. Lakini utaalamu wa kisayansi wanapasua, mtoto anatoka. Kama ulizaliwa kwa operation, pole, lakini sisi tulisukuma tukatoka. Ndio maana tuna ujasiri. Kuzeeka ni hatua ya kufa. Unaanza ku expire kidogo kidogo. Ulikuwa na uso mzuri kama parachichi, mashavu dodo. Kadiri unavyozeeka mashavu yanaanza kulia. Jamani, ukijiangalia kwenye kioo kama unalia vile, kama unafanyaje? Mwanadamu sasa anaweza akalingia uzuri, ni mzuri, subiri aanze kuchakaa, ataenda kuchukua sementi, chokaa, sijui nini, apake uso angalau fanane fanane kama walimau. Bwana Yesu asifiwe. Kifo kinauma, si ndio? Hakuna mtu anayependa kifo. Nimesema kulala ni kufa au ni maandalizi ya kufa. Hata ukiwa kanisani humu unalala, maana yake wewe tayari ni marehemu mtarajiwa. Yaani kaburi linakusubiri. Hapa sio mahali pa kulala, hapa ni mahali pa kuamka ili uzae. Na mtu hawezi huwezi kuzaa huku umelala usingizi, lazima uwe macho, maana kuna uchungu unaokusababisha usukume. Unakuja hapa unafundishwa namna ya kuzaa, unalala tu. Mtoto atakufa, matunda hayataonekana. Utaonekanaje wakati umelala? Kulala ni kufa, na wanaokufa wanakufa wamelala. Hakuna mtu anaweza kufa hivi akiwa anaona, lazima alale. Ogopa usije ukafia kanisani, itakuwa ni historia. Unajua huu mwili asili yake ni udongo, lakini mtu aliyeko ndani huyo ndio wa thamani, na huyo ndio Mungu anayemsikia, na huyo ndio Mungu anayemwangalia, na huyo ndiye aliyebeba kusudi aliyeko ndani asiyeonekana. Na huyo ndio unayetakiwa kumlinda sana kuliko kulinda mwili wako. Unauangalia sana, unaulisha nyama kila siku, unauosha, unaupaka na mafuta, unatembea, unanesa, unajiangalia wowowo, wakati utanuka kwa muda wa sekunde chache.